Kote duniani, viwanda vya nguo vimekuwa mihimili ya maendeleo. Viwanda hivi vimekuwa vikianzisha ajira na uchumi kukua. Kwa upande wa Tanzania, hali imekuwa vivyo hivyo. Gatsby imefanya kazi katika sekta ya pamba na bidhaa za nguo nchini Tanzania tangu mwaka 2007 kwa mafanikio makubwa. Mojawapo ya miradi yenye mafanikio ni mradi wa maendeleo ya pamba na bidhaa za nguo, yani CTDP. Mradi huu unalenga kubadilisha viwanda vya pamba na nguo kwa kuvifanya kuwa shirikishi, thabiti na vyenye ushindani. Pamoja na kufanya kazi na taasisi za serikali na sekta ya kuchakata pamba, mradi huu pia unafanya kazi ili kuendeleza na kuimarisha mifumo inayorandana ambamo wakulima wadogo wadogo wanaweza kupata kutoka kwenye sekta binafsi pembejeo, huduma na ujuzi wanaohitaji ili kulima pamba na mazao mengine kwa mafanikio, kwa uendelevu na kwa faida. Hili linahusisha kufanya kazi ili kuendeleza mitandao ya wasambazaji wa pembejeo na biashara za eneo husika ambazo zinaweza kuwapatia wakulima bidhaa, huduma na ujuzi endelevu wanaouhitaji ili kuinua kiwango cha ufanisi na faida. Eneo mojawapo ambalo mradi ulilenga ni eneo la upuliziaji wa kemikali kwenye zao la pamba.
Changamoto ambazo tumekutana nazo kwa wadau wetu, wadau wengi walikuwa hawana uwezo wa kutambua visumbufu shambani ili waweze kuchagua viuatilifu vilivyo sahihi. Changamoto ya pili, wadau wengi walikuwa hawana uwezo wa kunyunyizia viuatilifu kiusahihi. Kwa hiyo walikuwa wanatumia ile tuseme uzoefu wao.
Changamoto kubwa sana ilikuwa ni wakulima wengi walikuwa wanalalamika kwamba labda madawa wanayopewa kutoka bodi ya pamba kwa ajili ya kuzuia visumbufu kwenye zao la pamba labda haifanyi kazi. Lakini tulikuja kugundua issue kubwa ilikuwa ni jinsi gani wanavyopulizia.
Pamba tulikuwa tunapata kidogo kwa ajili ya kutokuelewa, maana tulikuwa tujui, tulikuwa tunajipulizia ovyo tu. Naweza nikakata wiki mbili sijapulizia, kumbe wadudu wananishambulia bila kujifahamu.
Miaka ya nyuma wakati tunapulizia hatukuwa na utaalamu zaidi, hasa katika kuchanganya haya madawa. Saa nyingine mnaweza kuchanganya madawa, kumbe mchanganyiko wake sio mzuri, matokeo yake wadudu hawafi.
Kuna baadhi ya mashamba yaliweza kuathirika kwa ajili ya kuzidishiwa sumu, lakini madhara mengine ni kwamba wale wadudu walikuwa sugu, kwa sababu ule uchanganyaji, ile dozi badala unaambiwa labda milizi 5, labda unaweka milizi 2.
Ili kukabiliana na changamoto zinazohusiana na udhibiti wa viuatilifu na ulinzi wa mazingira, mojawapo ya mipango ya mradi ilikuwa ni kuanzisha huduma ya upuliziaji wa viuatilifu, yani Spray Service Provision ama SSP kwa kifupi. SSP ni mchakato wa kufanya ugavi wa kemikali za kilimo biashara na huduma ya upuliziaji kuwa ya kitaalamu kupitia mafunzo ya kiufundi na mpango biashara kwa wapuliziaji. SSP ni muhimu katika kuendeleza na kuhamasisha uboreshaji kwenye ugavi na uhitaji wa huduma za upuliziaji kemikali zilizo salama na zenye tija kwa mazingira.
Tulianza kufundisha vijana hawa msimu wa 2019 na 20. Wamefundishwa na watu wetu wa TPRI pamoja na sisi watu wa halmashauri. Tumeweza kufundisha vijana 168 ambao sasa wamepata elimu ya utambuzi wa visumbufu, lakini jinsi gani ya kupulizia.
Mafunzo ya utoaji huduma wa unyunyiziaji wa viuatilifu kwa wakulima waliochaguliwa yalikuwa na mada 11. Lakini tuna mada ambazo ni muhimu ambazo wakulima wetu ambao tunawafundisha ili wawe watoa huduma ya unyunyiziaji. Moja ni kwamba wanatakiwa watambue visumbufu vilivyopo shambani kwenye zao la pamba, kufahamu au kuelewa sheria inayodhibiti matumizi ya viuatilifu nchini Tanzania. Tumewafundisha mada inayohusiana na aina na tabia ya viuatilifu. Tulikuwa na mada ya michanganyiko ya viuatilifu. Tulikuwa na mada inayozungumzia vifaa vinavyotumika kunyunyizia viuatilifu. Na tulikuwa na mada inayozungumzia vile vile madhara na huduma ya kwanza pale ambapo mnyunyiziaji anapopata matatizo akiwa shambani, nini afanye. Lakini vile vile tulikuwa na mada ambayo ilikuwa inazungumzia jinsi ya kuandaa bomba la kunyunyizia viuatilifu kabla hujaenda shambani. Kwa Kiingereza tunasema ni calibration. Na vile vile ni kwamba tumefundisha mbinu bora za unyunyiziaji viuatilifu katika zao la pamba ili kudhibiti visumbufu. Na mwisho kabisa tukawa tumezungumzia mada inayohusiana na uwekaji wa kumbukumbu wa viuatilifu vinavyotumika katika zao la pamba kwa kufuata hatua za ukuaji wa zao la pamba.
Vitu ambavyo vilinifanya nitamani kujiunga na huu mradi, kwanza kabisa ni ile elimu ambayo wanaipata kule ya namna gani unaweza ukawatambua wadudu, ukaangalia namna gani ya kutatua changamoto zako za shamba. Hiyo ndo ilikuwa imenifanya nijiunge, niamue nichukue usukani nikajiunga nao.
Nimejifunza namna ya kujikinga na kupatwa na sumu kama nilivyovaa hivi. Kitu kingine tulichojifunza ni ujasiriamali.
Tulipata mafunzo kwa ajili ya kudhibiti wadudu mashambani. Na katika kudhibiti wadudu mashambani sana sana huwa tunatumia kemikali ambazo ni sumu. Kwa hiyo tulijifunza jinsi ya kutafsiri vile vibandiko, kwa sababu huwezi kwenda shambani bila kujua yale maelezo yaliyoko kwenye kibandiko. Lakini tulijifunza tabia za zile sumu.
Mafunzo haya yanasaidia kulinda afya za binadamu kwa sababu hizi ni sumu na zina madhara ya muda mfupi na madhara ya muda mrefu. Kwa hiyo tunapowafundisha tunawaelekeza jinsi gani wanaweza kunyunyizia na jinsi gani ya kujilinda miili yao, jinsi gani ya kupima viuatilifu na kuchanganya na maji, jinsi gani ya kuteketeza viuatilifu chakavu na vile vyokeo tupu.
Kwa sisi kama kampuni tulitenga mashamba darasa ambayo yalihudumiwa na wao, lakini kuna baadhi ya mashamba darasa ambao wao hawakuhudumia. Kwa hiyo mwisho wa siku tulikuja kuona kuna utofauti ambao mashamba yaliyohudumiwa na wao vijana yalifanya vizuri kuliko yale mashamba mengine. Kwa katika hilo kuna jambo la kujifunza kwamba wao ni wana umuhimu wao katika swala la uzalishaji wa pamba.
Hata sera yetu ya kilimo inatuambia kwamba tuhusishe vijana katika kujiajiri kwenye kilimo, na hii ni sehemu mojawapo ya ajira kwa vijana kwenye kilimo. Ni ajira kivipi? Kwanza, hao vijana hawapulizi bure. Kwanza wamepata elimu ya wao kujua na kwenda kupuliza kwenye mashamba yao. Kwa hiyo wataongeza uzalishaji na hivyo wataongeza kipato kwenye familia zao. Lakini cha pili ni kwamba vijana hao wanatumiwa na wakulima kwenda kuwapulizia mashamba yao. Na kwa kwetu hapa tulikubaliana eka moja isiyo ni kuanzia 3,000, 2,500, 3,000. Wakulima wanalipia kwa kila ekari. Na kwa kweli wale vijana wamepata pesa. Kwa mfano msimu wa 19-20 vijana waliweza kupulizia jumla ya ekari 3,111 na waliweza kupata jumla ya fedha shilingi milioni 9,333,000. Ingekuwa vijana hawajafundishwa wasingeweza kupata hiyo fedha. Kwa hiyo ni ajira kwa vijana kupitia hiyo upuliziaji wa viuatilifu katika mashamba ya wakulima.
Tulikuwa tunalima shamba kubwa, lakini kipato ni kidogo sana. Kilimo chetu tulikuwa tunachanganya na pamba na mahindi. Lakini hawa mabwana baada ya kuja watuambia usichanganye mahindi. Ina maana na hiyo imetupa motisha. Alafu na upuliziaji wao ni mzuri. Kwa hiyo ina maana mazao yanakuwa mengi kuliko ya nyuma.
Kabla hatujapata hao vijana, mafanikio yalikuwa madogo, wadudu walikuwa wanashambulia sana. Sasa hivi mwaka jana tulioanza na vijana hao, mafanikio tumepata makubwa sana mavuno.
Wamenipigia pampu mara ngapi? Mara tatu. Na wana moyo, bila wao mimi mwaka huu nilikuwa nimekwama.
Mwaka jana nilipata kiasi kikubwa sana cha pamba. Baada ya kupata fedha nyingi, nikanunua kama bati, ng'ombe na baskeli na kukodi mashamba na matumizi mbalimbali.
Tokea nianze hii kazi, ina maana vitu ambavyo nimefaidika ni kuongeza tija katika uzalishaji wa zao langu la pamba. Vile vile upigaji sumu kibiashara pia. Mwaka jana nimebahatika Kupulizia ama kunyunyiza ekari zipatazo kama 500, anzia 500, ukizidisha kwa 5,000 5,000 unapata ni bei nyingi, ni kiasi kikubwa sana ambacho kilinileteleza mpaka nikaenda nikaona nichukue na kausafiri kidogo kupitia mradi huu wa upigaji sumu. Maana ninatembelea kapikipiki kangu japo nikachoka mbaya, ila kulingana na huu mradi ambao upo hapa ninaufurahia kwa sababu unaleta maendeleo chanya.
Mafanikio niliyoyapata kupitia kazi hii, nimenunua mbuzi kupitia kazi ya unyunyiziaji kwenye mashamba ya wakulima. Na pili, nimenunua kuku hawa wa kisasa, napata mayai, ninauza, najipatia kipato.
Yaani hawa vijana wapiga sumu, yaani wameleta motisha mkubwa mno ndani ya biashara, kwa sababu wao wamefundishwa jinsi ya kupiga sumu na jinsi ya kumjua mdudu kwamba huyu mdudu anatumiwa na sumu ipi. Ndani ya duka langu mapato yanaendelea na ninapata motisha sana, na wateja wanakuwa ni wengi.
Vijana ambao wamepata mafunzo ya matumizi ya sumu wameweza kunisaidia. Kwanza, nimeweza kuwa na uwezo wa kufikia wakulima walio wengi.
Kwenye mpango wetu sisi wa kilimo tuna watu wanaitwa wakulima wawezeshaji, lead farmers. Sasa kwa sisi kampuni tumeona ni vizuri ile timu yetu ya lead farmer wapate huduma au wafanye kile kile ambacho ili wale vijana wanachokifanya ili kuweza kuwafikia wakulima wengi ndani ya huu msimu ambao unakuja.
Au AMCOS zilizoanza zinaonyesha kufanya vizuri. Kwa hivyo kwa msimu ujao sisi tuta apply kwa wilaya nzima ili sasa full kabisa tuone impact ya taasisi hii ambayo imejitoa kuhakikisha kwamba zao la pamba linarudisha makali yake.
Malengo yangu ya baadaye ni kwamba ni kufungua kampuni ya wapika sumu, lakini lengo kubwa ni kutaka kuongeza mitambo mingine. Kwa mfano sasa hivi tunatumia hii matabi. Kwa hiyo labda lengo jingine niongeze mashine ambayo inaweza kutumia injini ili kupunguza kazi nyingine za nguvu.
Kwa kweli tunafurahi sana ushirikiano ambao tunapata kutoka serikalini hasa TPRI na TPRI kuweka mafunzo haya kama sehemu ya mafunzo muhimu katika mitaala yao, na tayari wamepanga kwamba watayasambaza katika nchi nzima. Sisi kwetu ni jambo jema sana. Serikali iendelee na jitihada ambazo imeshaanzisha kuhakikisha kwamba mafunzo haya yanaendelea na yanafikia watu wengi zaidi, kwa sababu itabadilisha kabisa kilimo chetu cha pamba hata kwenye pia mazao mengine.